Ward.
Changamoto imetolewa kwa serikali ya kitaifa pamoja na zile za kaunti kuzindua mpango wa kutoa elimu ya umma ili kuwawezesha wajane na watoto mayatima kote nchini kuhusu haki zao ya kurithi wakati wapendwa wao wazazi wao kufariki. Wito huo unawadia kufuatia ongezeko la visa vingi vya wajane na mayatima kuachwa wakihangaika hasa katika maeneo ya mashinani kutokana na tamaduni zinazowakandamiza kutokana na kutojua kuhusu haki yao ya kurithi au kupuuzwa.
Wakishafiliwa wengi wanadharauliwa. Unapata hata kama ameachiwa mali ya mzee wake, kuna uwezekano wa kunyang'anywa na wale wanaitwa in-laws ama mandugu za bwana, madada wote. Saa wamama wajane tuko na changamoto kama hiyo. Unapata wengine wetu tuko na shida, tunaachwa na watoto wakiwa wachanga. Unapata hata kusomesha hawa watoto ni changamoto pia. Unapata uwezo wa school fees tunashindwa.
Hawa wajane chakula kupata ni ngumu, kwa sababu wengine wazee walikufa kama wako na watoto tatu. Hawa watoto pato wadogo hawezi saidia hawa mama. Hawa mama hata kupata nguo ni shida. Wale wanataka ubunge, UMCA wanatutanganya na hakuna mtu anatusaidia. Leo tumefurahi Richard Litunya amekuja ametusaidia, ametupea sukari, tunaenda kunywa chai kama tumenyorosha miguu mkuu kwa ingine.
Hawa wajane wanafaa wajue ya kwamba kukufa kwa wazee wao haikuwa mwisho wao wa maisha. Kwanza serikali iweze kuwapatia civic education, na after kuwapea civic education warudi pia wa uplift.
Baadhi ya wakulima katika eneo bunge la Magarini.